Yes, bana, mambo vipi? Imani yangu ni uko fresh na uko poa tena. This is Karim and this is KD Podcast. Bana, leo mimi nakuletea video hizi hapa exclusive kabisa kutoka kwa mtu mzima Diamond Platinumz na kutoka katika ukurasa wa mtu mzima Paul Pogba ambaye huyu ni mchezaji wa pale nchini Ufaransa. Mida fulani hivi Paul Pogba yuko jijini Dubai ambapo pia Diamond Platinumz alikuwa huko kwa ajili ya kutumbuiza na baadhi ya show ambazo zimekuwa zikitokea katika jiji hilo. Sasa siku ya jana watu hao wawili walikutana ambapo Paul Pogba ni shabiki yake namba moja mtu mzima Diamond Platinumz, na tunafahamu kabisa hivi karibuni Paul Pogba ameonekana akijirekodi na kuvibe na ngoma ya mtu mzima Diamond Platinumz KOMASAVA. Sasa makutano yao yalikuwa ni kuchill pamoja na kupiga story na kuenjoy huku wakiwa wanashuhudia game ambayo ilikuwa inachezwa live kati ya Ureno pamoja na Ufaransa. Mechi hiyo ambayo ilikuwa ni robo finali ya kombe la Euro, ambapo Ufaransa imetoka kidedea kwa mikwaju ya penati na Ureno wameweza kutolewa. Sasa hii video nayokuwekea zinamuonyesha Diamond akisalimiana na Paul Pogba pamoja na washikaji wengine ambao walikuwepo katika hilo eneo, lakini pia nakuwekea hii video ambayo Paul Pogba amekuwa akifurahishwa sana na amefurahishwa baada ya kumwona Diamond amevaa nguo ya bluu ambayo mavazi hayo ya bluu yanawakilisha rangi katika jezi za wachezaji wa Ufaransa. Kwa hiyo Paul Pogba amefurahishwa sana na kitendo cha Diamond kutupia mavazi ya bluu. Pia video hii ya mwisho inaonyesha kwamba huu ni mkwaju wa mwisho wa penati ambao alikuwa anapiga Ufaransa dhidi ya Ureno. Katika penati hii alivyopata, basi Diamond pamoja na Paul Pogba imekuwa ni furaha sana katika sehemu ambapo wamekutana wakienjoy na wakisherekea ushindi wa timu ya taifa ya Ufaransa. Sasa timu ya taifa ya Ufaransa itaelekea katika kipindi cha nusu fainali katika mashindano yao ya Euro zikikutana na timu nyingine ambazo zimetoka kucheza siku ya jana. Tuambie nini maoni yako. This is Karim and this is KD Podcast.